Tupo katika maeneo ya Duse. Asante, tupige makofi tafadhali kabisa. Habari za muda kama huu tena basi, mtazamaji, kama unapata kabisa mubashara kupitia Global TV na sehemu nyingine kadha wa kadha. Basi leo tuko maeneo ya Duse, lakini kabla ya kuendelea tulipata kusikiliza maombi ya wachungaji kadha wa kadha, na huyu si mwingine ni Mheshimiwa Kardinali Pengo. Alianza kwa maombi kupitia mkutano huu mtakatifu kabisa.
Wandugu wapendwa, tunatambua kwamba leo hii ni siku takatifu kwetu. E Mungu Baba muumba mbingu na nchi, wajalie kizazi hiki kiwe ni chenye kuleta maendeleo katika taifa la Watanzania. Wajalie viongozi wetu leo wawe ni wenye kuwafundisha maadili mema. Kwa kusema hayo, na wakabidhi mikononi mwako na kusema nendeni kwa amani.
Lakini bado hatukuwepo hapo tu, tulipata kumsikiliza mama yetu, Mama Gertrude Lwakatare kutoka Mlima wa Moto. Alikuwa na haya.
Nataka niwaambie Watanzania, haleluya! Pokea upako kwa jina la Yesu. Inapendeza sana, mbaya, lakini ninapenda sana vijana ambao wanajituma katika taifa letu. Ninawapenda. Asanteni sana.
Lakini bado tukiwa katika mazingira hayo, tulipata kusikiliza viongozi kadha wa kadha. Mmoja kati ya viongozi hao basi tunaye hapa ni hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa na haya.
Kwamba Afrika tunaamini katika wanafunzi wetu tunaofundisha kila siku, tunaamini kwamba sio mazuzu, na kama ni mazuzu unatoka pale. Tunataka viongozi wanaoguswa na maendeleo ya Tanzania, lakini tunawatengeneza misingi gani ili waweze kuikomboa Tanzania? Na hawa ndio viongozi ambao leo na kutwa. Hatuzungumzii wale vijana mazuzu zuzu tu, kwa sababu katika sehemu unaweza ukafanya kitu lakini watu wakajua tu kwamba unafanya uhuni uhuni, kama uhuni uhuni, peka barabara huko, peka barabara huko. Nchi hii ina misingi yake, na misingi, ili tupate kuielewa vizuri misingi hiyo, ni lazima tuheshimu walimu wetu, lazima tuwaheshimu, kwa sababu kipindi mwaka fulani niliweza kuwa pale chuo kikuu Dar es Salaam, tulizungumza na wanafunzi na kulikuwa kuna migomo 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 ya kijinga jinga tu ya kipuzi puzi tu. Wakina marehemu sita wananikumbuka. Oh, nikasema hakuna, kama kuna mtu ambaye ana uhakika na anachokizungumza ajitokeze hapa. Watanzania hawa wanataka kufundishwa kwamba jinsi gani wanaweza wakaitetea taifa lao. Kwa kusema hayo, niwashukuru viongozi, niwashukuru na wanafunzi kwa kuweza kunialika. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nafikiri inatosha, au sio?
Eh?
Eti bwana Nyange sema inatosha, inatosha. Wamesema inatosha huku viongozi. Mnachelewa kupata mada jamani. Asante basi, tukiwa tunaendelea bado tuko hapo katika mazingira hayo. Moja kati ya vitu ambavyo tunataka tuzungumzie ni viongozi wetu hawa ambao wametangulia mbele ya haki. Tumsikilize si mwingine Mheshimiwa Nelson Mandela, sauti yake ilikuwa.
The people of South Africa were here just were supposed to invest for these youth and in order to make them to be very perfect. And here we have some solutions, different solutions Which can help the student to be very patriotic. In my countries, when we talk about South Africa, we had supposed to struggle so as to make unity among the students, not only the student, but also unity among the nations. We really believe that if we don't have unity, that each and everything will be very separate. So students were supposed to learn this thing very careful. Thank you very much.
Lakini kwa kumalizia tu, kwa sababu tuna mada nyingi kadha wa kadha katika mazingira yetu hapa, tunataka tusikilize kidogo kabisa sauti ya rais wetu mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa na haya.